So by the way, nyi guys mnatoa wapi do hapa kampo? Juu kuna watu mi huona na mashini jo tunashangaa.
Bas, forex.
Mnaenda wameingia first year.
Forex.
Unalia tu ni forex.
Unalia tu ni forex.
Forex. Kuna watu wa forex bana.
Wewe uamini kuna msanii piga biz mtu wangu.
Huo mimi
Ah, lakini wengi wengi wao ni forex.
Wewe watu wako.
Wengi wao ni forex eh?
Na wewe unamaanisha nini ukisema forex? Wewe unajua forex kwanza.
Forex gani kwanza hiyo?
Wewe unajua forex kwanza.
Aha.
Kuna forex ya malaini na kuna ya line 2.
Eh, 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 eh.
Ah, ngori.
Sasa wewe ni wa gani? Wewe ni wa gani?
Wewe ni wagani wewe?
Ah, mi kimimi mi bedhe nilikuwa na mori wangu alikuwa anajaribu forex.
Laini ya malaini.
Sasa yeye ni ya malaini, yes, line 2. Sasa bedhe kilimo affectingi alikuwa anachukuanga do za school fees anaenda anajaribu nayo.
Aha.
Ay, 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 ay.
Hiyo ni mbaya.
Imagine
Mbaya.
Makosa.
alimalizia huko karibu school fees ya sem mbili ama ni moja, I think so.
Ay, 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 ay.
Alikuwa adai kuomoka haraka.
Forex ili nice.
Aliza exam.
Forex ili nice.
Hakuna mahali ilikuwa
Forex ili nice.
But
inamrudisha.
Imagine alienda hasara zote.
Eh, hiyo ni mbaya.
Sasa sijui alikuwa anajua kucheza.
Ah, hiyo kitu inaka pro.
Sasa yeye alikuwa na
Hiyo ni kugamble.
apart from hiyo forex, kuna hii forex ingine.
Ah,
Hiyo mimi nime
Gani?
gani hiyo?
Si uongee tu mzuri.
Ya mambo
Eh, sema ni
sim tu
ya
forex.
bana.
sim tu.
Utaje tu.
Sim tu.
Si ya malaini.
Pia malaini man.
Sim tu. Watu wa sim tu.
Eh, ni ya laini.
Watu
Pia madenge wanakuwa na simu tu.
Eh.
By the way, madem kuna simu tu ama yenye ni gani?
Kila kitu iko. Si ndio? Kwani iko?
Ah, iko.
Eh.
Wala, hii pia inaitwa forex.
Hapana, hiyo si forex.
Sasa yenyu ni forex ama?
Hiyo yani watu wanaiti. Si kila mtu anajifurahisha na venye anataka.
Ule ni mkubwa wake. Ah, ah.
Sasa kama wewe
Acheni mama apate upendo. Ai.
sasa ungepata ule mrashu ungeenda naye.
Ai, hapana, mimi sipendi wazungu.
Unapenda tu Wakisii.
Anapenda wapi?
Anapenda Wakisii lakini
Napenda wanaume wako na kala, wako na rangi.
Kala, unaangalia kala.
Sasa hao watu siongee vibaya
Tall, dark and handsome.
Oh, ina tall dark
lakini
analia anapenda a lot of melanin.
and handsome.
Eh.
mimi nataka melanin.
So, msudi
Sudi sudi hivi.
Anapenda neto yani.
Asa anaenda mbali.
Neto. Tungesema neto.
Sasa karibu na kashi mtu wangu.
Aha.
Natuambii.
Yeah.
Anapitia mbali kuongea
Eh.
Joe.
ukweli, lakini hatuwezi kujaji.
Eh.
Napiga makona.
Eh.
By the
Hatukujaji.
Ehe, si nimeona jiamulia, mwachane
Shughuli ni shughuli mbaya man.
Bana.
vile watu.
vijana tunaweza hustle in other ways.
Shughuli demonic
Mhm.
Jitume jo.
msee jo. Kacha ikubali.
Bana ni demonic jo.
Si ni Afrika msee, unaona?
Eh.
Piga hadi wash wash.
Hata Bible inakataa msee, unaona?
Piga hadi wash wash.
Ah.
Sure.
Mhm.
Lakini yenyewe tunasema tu crime saidii mtu wangu. Hata hiyo crime doesn't pay man, unaona?
Yeah.
Piga crime leo alafu unaenda kurutia jela tena msee juu inasaidia na nini, unaona? Piga tu asili yako tu ile smart ile ya kuza motura, unaona?
No benefit.
Lakini si za umbwa, si za umbwa.
Na uze hadi motorashua.
Usiibe mabosco kwa njia.
Nikijua nakumbuka tupiga lap pale hivyo. Tukacheki Bosco imepigwa, imekanyagwa na gari.
Imegongwa.
Eh.
Bosco imegongwa imeenda kando ya road.
Eh.
Tukaenda hivyo na Riggy G. Kurudi hivi after 5 minutes.
Ah.
Bosco missing. Bosco missing.
By the Bosco siku hizi wanaenda missing every 3 days.
Ah, maybe kuna mtu alijitolea akaenda kuizika.
Yeah.
Uliko Bosco.
Eh.
Lakini kuna msee alikuwa amepaka nini ya white white.
Abdi, Abdi, Abdi.
Alikuwa hiyo mtamtam kida.
Eh.
Sasa tukashindwa ni aje jo dakika moja wamechukua kwenda kuizika.
Jo.
Music.
Haraka aje mtu wangu.
Na mtu unasikia ni dhati mbao.
Siku hizi ni mbaya.
Ai man jo.
Tuna mbao venye
Hadi Bosco
Ah,
inatoshana wewe.
zinaangukia.
unakumbuka Riggy G alikuwa anatupea story fulani hapo.
Eh, jo manze.
Ati Riggy G mlienda wapi mkakula mutura na comrade.
Eh, by the story.
Ayo utapata ni veve.
Eh,
Ati mlienda?
manze nakuwa na murangu fulani anaitwa Jonte, unaona? Huyu sasa amenichukua amesema twende Ngara.
Yeah.
Ati hapo hivyo tunakuanga na base fulani nyama za kwanga cheap. Atuko na mbao that hivi unatoka hapo kwa umeshiba yani. So mimi nikasema haina noma. Nikasema acha tuende. So tukaamua tukaenda Ngara. Kufika hivyo Ngara. Wa tumepata hiyo base manze kuna mavichwa za ng'ombe nini, mbuzi. Kuna hizo mtura zote za mbuzi, ng'ombe, like zenye unataka yoyote unaona. So ukiulizia in how much? Msana kwambia ati ni that bob.
Eh, nyama
Unashanga. Kwa nini kwa
Yeah, that wa.
Dhati.
Kwani uko ni gay?
Unasherehekea ama unakula?
kwani unachajishwa service fee peke yake bila nyama?
Juu nikaangalia msemo alikuwa anauza, nilikuwa nafikiria ni muhindi, unajua wahindi wakulangi nyama.
Unapata ni Mkenya.
Napata ni Mkenya.
Eh.
That.
Eh.
Nikasema naweza piga testing, testing ni bure.
Testing ni bure.
Hey.
Unakatiwa kipande.
Testing ni kujipea.
Kipande jo.
Test hiyo.
Kipande mbili.
Jo, akanikata kipande nikafanya testing. Nikaona ngori, imeweza mbaya. Nikasema acha nikasema anikatia that bob, nasema kinde.
Nkuje.
Unajua pale sema ni kinde.
Sembe ni kinde. Sembe anatoshana aje?
Eh, eh.
Hey.
Ni wapi huko niende?
Ni big big.
Wanatoa wapi hizi vitu?
Si hata kide.
Sema kide huko ni wapi huko?
Kide.
Ah, si tuko hapo
Sema
Hapana,
tufikie
ni
ngojeni nisikie.
huo mtaa mtu
bas.
Aha.
wangu after this.
Tukitoka hapo tunaenda Ngara hiyo mtaa basi.
Ah, ndangara kula
Mhm.
So unapata nikasema msee aya kanyeka sembe na nyama hapo hizo nyama.
lunch.
Mimi nikaanza kudishi. Jonte pia anadishi. Unajua Jonte anajua Jonte ni Jonte tu unaona.
Aha.
Atambui shit.
Atambui shit. Tumedishi tukamaliza unaona. After kumaliza feel manze tumbo imekataa lakini Jonte ako fit.
Akona minyo za chuma huyo.
Ashazoea ile
Hey.
Jonte ashazoea.
chakula.
Akona minyo
Mimi sijama onju hiyo nyama vile ilikuwa mingi, mimi sikumaliza.
Nyama ilikuwa mingi.
Eh.
Ukumada nyama ya 30 bob.
Nikaongeza Jonte amalizie.
Ndani ya 30.
akamaliza.
Akamaliza. Mimi nikakimbia kwa hizo shop zingine zilikuwa hapo nikaona maflaje.
Wa.
Nikajisunda nazo nikameza.
Uko kwa saa.
Alafu nimetulia tulia hivi. Sasa nikalipa bill. Hadi kwanza huyo Jonte ashapotea tena. Hajalipa bill.
Leta amekula nyama nyingi.
Yote aliyepa kulipa bili, eh?
Ya 30 bob. Sasa hiyo nyama yote, hiyo sembe yote unaipata na B.
30 bob mzee. Jo, na nyama comrade.
Comrade unaipa kide.
Comrade, lakini wewe ndio comrade sasa, si ndio?
Mhm.
Lakini
Hiyo ni life ya
Mimi
ndo comrade man.
ukombe.
kurudi napata jamaa ametulia hostel. Sasa mimi ameniacha bill nimelipa huko Ngara, unaona?
Mhm.
Atakuza mbona uko mjanja, utumia akili.
Bana. Jonte ni Jonte tu, unaona?
Yeah.
Wa.
Yaani hata kujifanya anaenda kupiga simu alitoka tu.
Buda, lakini hizo manyaguzi zinatoka wapi? Swali simple tu.
Nadhani
Question tu.
Vi, unakula hizo manyama, si ndio?
Hapana, lakini nimesikia paka nini paka panya zinakula.
Ngoja, kulangi mutura.
Ai.
Hapana.
Ati panya.
Wallahi.
Sikulangi mutura walai.
Ukuli mutura.
Tukiwa wadogo tuliambiwa tusikule mutura ni ya shetani.
Aje sasa.
Na sasa
Ati mtura ni shetani.
Ati mutura ni ya shetani.
Walituambia iko na damu. Sasa damu hatuwezi kula damu kwa sababu ni watoto wa Mungu. Lakini bado mpaka leo.
kwa nini dini gani hiyo wote?
Wewe ni Muhindi.
Ah, ah, nilikuanga Christian firm in the Lord.
Unajua mimi nakaaga hivi.
Wewe.
Mhm.
Nafikiria ama sometimes hizi mtu yenye tunaziwa bei rahisi rahisi natoka TZ. Unajua niliona Malcolm amesema ati unaenda hivi kidogo unaguza hivi msee, unapata kai ni mwanaume msolombo imepotea.
Ati nyama huko ni cheap.
Ai.
Wallahi, cheki hiyo story.
Unataka kuniambia hizo ni solombo zinauzwa?
Unapata ndizo hizi zenye mnaenda
Ai.
Wallahi, wallahi.
hivi.
Ai, lakini husikii aje?
Unataka kuniambia hizo ni solombo wala zinakulanga walai.
Unataka kumaanisha wanazipack in form of sausages na smoky sana.
Acha hizo.
Yeah.
Packages.
Ngori.
Zinakuja kama smoky walai.
Bado nilikuwa nimeona story kama hiyo.
Alafu wanazikatakata hivyo kama mtura.
Jo.
Hapo na kwa kachumbari tu wangu.
Lakini unaguzwa aje na usikii?
Acha zinakaa.
Ah, si
Inaenda aje na usikii?
Unajua juju inapotea like
inapotea, like alikuwa anasema inapotea.
Ha?
Huko TZ na zimekuwa
wallahi.
Hii ni
zikipotea.
Hey, hizo ni
uganga hizo. Hii ni uganga.
Kwa kweli hiyo country inakaaje?
mauni histori za jaba hizo.
Hiyo country inakaaje mtu wangu?
Sipi mimi natamani gode nipatie hiyo power kunyang'anya mtu msolombo.
Lakini mochawi ziko huko mingi.
Ninyang'anya hao baba ninyang'anya.
Ah, ndo usigongewe. Hakuna kugongewa.
Ah!
Ati msemaana kati ya manzi yako?
Eh.
Ninyang'anye msolombo.
Unamnyang'anya msolombo na bakia tu ni mbaya.
Ah.
Eh, mtu wangu.
Sasa itabaki tu yani inaweza kuwa fit jo, lakini nipate hiyo power.
Mhm.
Hadi nyinyi wote nachukua zote.
Mm.
Hadi wewe.
Hey, ah.
Hadi wewe.
Bado ni mlafi.
Umejificha.
Alikuwa ni mlafi.
Umeingia Illuminati.
Jo.
Wewe.
Ambia Illuminati wewe.
Nataka nibaki na power peke yangu, unaona?
Hizo sasa ni nguvu,
Power ibaki kwangu yani.
Utaki kompe.
hizo ni nguvu za giza.
Sitaki kompe.
Hizo ni nguvu za giza.
Hizo ni za gani hizi?
Hizo hizo. Hizo ndo tukemee hizo. Hizo hapana.
Hadi unabonga.
Hey, anyway guys.
Kwanza
Sa
Eh, siache hizo.
Aya.
vi na samosa ya nyama.
Oh, hizo nakulanga.
Si unajua hii samosa ya nyama, hii nyama inakuwa imetoka kwa mutura.
Mhm.
Usijue shikanishi vitu.
Yeah.
Bana,
Na bado
Eh, ni bado ni
mi
umekata mtura.
mtura.
nakulanga kwa a trusted source.
Sasa ndio sauce ni sauce.
Ah.
Sauce ni sauce.
Hapana.
Walitoa sauce moja.
Sauce.
Hapana, ninaiona.
Mwenye alizika Bosco.
Abudi alijitolea na bado ndo
Hapana.
Akachukua.
anakuja kuuza nyama.
Heri hapana, yangu ni
Umecheki kama hiyo tenje origin cha China.
China.
Umeona?
Ah, bado unapanga unatumia kabisa China msee.
Ah, huyu nani huyu?
China ni wapi?
Huyu nani huyu?
Hadi si China mtu wangu.
Ah!
But mimi kitu msemanga tu. Gedho sikuli mutura.
Ah,
I get the boy.
Hii gedho ni
Gedho sikuli
kwani rada ya Gedho?
mbaya.
samosa.
Eh, rada ya Gedho tena?
Gedho sikuli nyama buda.
Hebu tuchapie story ya Gedho tena.
Ah, gedho si ni gedho bra.
Ah?
Kwanza unajua tu
Asi siku moja mimi ni nani?
Eh.
Nimeenda kununua samosa mtu wangu.
Ala?
Bei ya jioni ya mwisho.
Ya mwisho.
Mwisho.
Mimi najua samosa nikachiweza ya throw away price ni salasi.
Eh, kama kawa. Eh.
Men jo nimeambiwa sikuna samosa ya 10 bob bana ya kufunga bei. Nikauza ni nyama, nikapo ni nyama mtu wangu.
Eh.
Nikasema wacha Nichukue hizi mbili. Akaniambia pana, hizi pia chukua na kobole.
Unaweza bageni chukue na
Sasa hata mimi si bageni, enda na bageni chukua na kobole.
Kobole walai.
Ah, nikasema si nimepata kasapa mtu wangu.
Eh.
Shikanisha samosa kama 12 hivi.
Eh.
Wekelea.
Akakufungia.
Akanifungia. Si hata nikata vizuri tu, ana package visafi kabisa.
Ka 60 bob kamedunda.
Eh.
Nikajua sapi hivi huko mbeleni niko kutafuta duka ha kahawa.
Kahawa.
Supper sorted, breko sorted. Buda boss, ingia kwa nyumba, chukua sahani, wekelea.
Lunch.
Fungwa ya kwanza hivi. Samosa ya githeri. Githeri buda.
Ni mbaya.
Ah.
Nikwambia utakula mahindi na maragwe.
Githeri.
Githeri.
Hey, githeri ni mbaya.
Mahindi na maragwe.
Mahindi na mahindi ndo mingi.
Ogopa ghetto.
Ogopa gere.
Ogopa ghetto.
Heshimu ghetto.
Hey, ni mbaya.
Heshimu ghetto bro.
Heshimu ghetto. Ghetto life.
Sababu niko umekula ngano na mahindi.
Sasa na mahindi buda. Wanasema poverty is the enemy.
You know wasikianga
Hustle.
What is the enemy?
Hiyo ndo hustle mtu wangu.
Beriai sasa.
Sasa ndio hiyo kabisa unasikiaga?
Beriai.
Eh? Ndio hiyo sasa unasema kani aje hata shilingi moja iachi bro. Lakini tufanye tu business legit.
Fanya yote.
Si ndio sasa.
Lakini wewe pia angalia ni wapi unanunua chakula.
Ah, buda unajua ni aje? Unajua ukiangalia kitu ni safi buda.
Eh,
Ukiona kitu ni safi eh?
Huwezi acha.
Alafu hiyo place ni safi pia.
Yeah.
Unajua mwenye anauza ni koni, unaona?
Yeah.
Kwani hujai koniwa eh?
I mean shaikoniwa lakini si kwa chakula.
Mimi nimekoniwa several.
Mhm.
Yeah.
Nimekoniwa several.
Yeah.
Several.
Walai.
Kwanza na ndege mwenye niko na pedal ilikon.
Uko na nyota mbaya.
Ah.
Eh.
Ah, mtu wangu nimetoka penye nilitoka.
Eh,
After high school nikakuja nikabahatika nikapata job mapema.
pe chai.
Nishapiga kazi yangu mtu wangu, nimetoka sasa, nimeambiwa naweza nikachukua loan.
Yeah.
Ah.
Nimeenda nimemake application ya kitu inatoka loan mita kama moja na. But before nimake hiyo loan, nikakutana na denge fulani alikuwa ananikatanga kabisa.
Mhm.
Nikataka nimshow sasa hizi mimi ndo ni sheriff in town, unaona
Hii ndio opportunity.
Mi ndo donga saa hii.
mtu wangu? Hala namba ilikuwa kwa kichwa, hata sitaki kufanya
Wewe ndo buda.
The new boss of town.
reference. Nikamhala mama ni haji sana uko wapi? Tunaweza tukakutana tukileka lunches hivi ama dinner. Akasema dinner will do. Unaona? Akasema fiti. Tunakutana na denge mtu wangu. Ameiva. Gari ni kubwa, sishikanishi.
Eh,
Nilikuwa nataka kumshtua, enda amenishtua.
Eh.
Kunaendaje? Nikasema ni sawa. Ndashikanisha rada baadaye. Tukakula dinner hivi, akaniambia niaje nizamua company kwake, nikacheki apartment yake iko mahali fulani huko hivyo Ruaka Ruaka by then.
Mhm.
eh.
Nikasema ni sawa. Tukaenda Ruaka nikacheki two bedroom house. Safi mtu wangu. Furniture space zinapiga kama mita hivi. Nini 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 nini. Basi nikakuwa interested, nataka kujua hii rada ni gani mtu wangu.
Tushu.
Akaniambia manze Juice Kavi, nataka ku make millionaire na month moja hivi.
Ah.
Month ni moja hivi.
Moja.
Kwa millionaire kama mimi.
Ni moja.
Unaona sasa hii ni gari moja. Bado niko na gari nyingine. Alafu niko na Benz. Sipendi kuendesha Benz juu Benz ni ya wazee. Alafu sipendagi tena hii gari kubwa sana. Wasee wananiangalianga sana nikiendesha V8 yangu. So mimi napenda tu hii Harrier sana sana.
Mhm.
Sana sana.
Nikacheki niko na nyewe tu. Hapa ni mwezi uoga mtu wangu. Nimekunja mkia.
Akijua.
Nilikuja kutisha.
Umetulia.
Sasa hizi mimi ndo natishwa mtu wangu.
Umekuja kutisha kumbe unatisha.
Wewe ndo unatishwa.
Buda nikaambiwa sasa biashara ni ya gold.
Mm.
Denge akaniambia yeye anapiga ngabizi ya gold. Kuna place anabuy gold, anaenda anauza place fulani, price ikiwa juu.
Mm. Yeah.
Nikasema si ni sasa unipige intro. Sawa. The following day early in the morning, tumetoka no denge. Ameniambia niaje, wewe watu 3K. Umeona? Mimi nitabeba 10K. Unaona?
Mhm.
Itakuwa ngapi? 13K. Tumetoka. Tumeenda tumenunua gram moja gold na 13K.
Mhm.
Nduki amenitoa wapi, amenipeleka sijui ni wapi huko Juja. Tumeenda kwa msee mwingine, tumeuza same gram na around 30 Gs.
Mhm.
Hey! Sasa si ndio hii biz mtu wangu.
Busy.
Ingine safi.
Spidi ya haraka. Nimetafuta pesa ingine. Imekuwa 26K.
Mhm.
Tumeenda kununua grams mbili tena. Hii bado ni mic testing eh?
Mic testing 1 2 1 2.
Mic testing.
Mic testing.
Tumenunua grams ngapi? Mbili zingine.
Mbili.
Zingine tena.
26 Gs. Tumeenda tumeuza 60 Gs. Sema skaveta ama.
Ah, yeah.
We
Get rich or die trying.
Walai.
Ndio hiyo sasa.
Boy from Eastlando msee.
Yeah.
Ah, opportunity kitokelezea.
Go Islando.
Anguka nayo mtu wangu.
Pita nayo.
Mimi nataka ni apply hiyo loan mtu wangu sasa tumekaa no denge tumenego.
Eh.
Nimwambia the most naweza nikapata ni 1M. Unaona?
Mhm.
Denge akaniambia ina pressure. Mimi nitaongeza 4M.
Mhm.
Zitakuwa 5M. Ikishakuwa 5M, tunaenda tunachukua gold ya 5M. Tunaenda tunaiuza tunapata 50M. Tukitoka hii 5M tunagawa na 45 Nikaona Mungu Baba.
Ile
Umenitoa
Bariki
Mbogi
mbali.
wengine sasa.
Ah.
Pesa sasa.
nishakuwa cool kid.
Bariki wengine sasa.
Money.
Nishakuwa cool kid na masekunde, bro.
Bariki wengine sasa.
Imekuwa too much.
Too much.
Saja, mimi sijai kukosea Saja. Unanionanga Saja.
Aha.
Unanionanga bana.
Buda boss. Si nimeenda nimechukua saa loan after kitu kama one week loan imeivana. Nimechukua do. Oya mama, niaje? Ni uko wapi? Niko mahali fulani. Si niko kidogo kwa account? Hapana, toa ikuwe ni cash. Ukivyo kwa kununua gold, wanuangi na transactions kwa sababu ya tax.
Mhm.
KRA itawafuata.
Wanaveda.
Nikiufuata itawakata karibu 40% ya hiyo do. So atakuwa ameenda sasa.
Sasa
So tukisema tupiga transaction ya kitu kama 5M, inamaanisha kitu kama 1 point something ibaki kwa tax.
KRA.
So wewe fanya hivi, wewe withdraw do kwa na tu manually, pia mimi nakuja na do zangu.
Mhm.
Sikamia nani?
Wewe nani?
Nimetii amri.
Siaka mbaya.
Mbaya mbaya.
Siaka.
Nimeenda nimetoa do mtu wangu, nimeweka kwa kibag, kilaptop hivi.
Mhm.
Bas, nimechukua taxi, teke mpaka penye Denge yuko. Denge amefika, mimi ni mtu loyal. Bas, ameniambia do yake ndio hii. Mimi hata sikuiangalia, nimeamini do yake iko hivyo, si ndio? 4M. Amechukua name yangu, amemix na 4M yake. Tumeshikana. Nduki penye tunaenda, penye siaka penye tunaenda kununua gold mtu wangu.
Siaka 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 siaka.
Mhm.
Nimewekwa nimekaa hapo hivyo. Denge sasa ameniambia niaje? Shikilia bag kwanza kidogo niangalie. Denge ameenda ameangalia.
Labda ni gani?
Amesema ah, huyu msee bado kuna client. Acha tu relax. Kidogo kidogo ame receive call, ameniambia niaje? Ndio ananipigia. Wacha niingie na hii ninunue gold, nikam tutoke nduki tukaisell kabla giza ingie.
Ndio mbaya.
Mm.
Bas, Denge amechukua, Denge ameingia ndani. Skabeni nimebaki hapo tu nafikiria tu venye naenda kununua gari gani.
Majini.
Nikifikiria Wish, hapana, Wish ni gari mbaya.
Unasema tu BMW ile mbo. BMW.
Nikiangalia Fielder, ah, Fielder hapana.
Ah. Ni ya taxi.
BMW naweza nikachukua ile ya loan alafu nilipe mdogo mdogo
Mdogo
Ndio hiyo.
mdogo.
mdogo.
Ah, nikifikiria pia naweza chukua Benzo. Unaona Benzo pia si gari.
Ah, S class.
Nataka kutesa, niko yangu. Niko
Ah.
Je.
around 22 years hivi, unaona? Nataka kushow wase mimi ndo mimi bro, unaona?
Unakaa wewe.
Mzee, wana imeisha. Ah, kulegea rudi. Ah, lakini ananiambia tu nikuwe patient.
Ah.
You maybe wanahesabu hiyo, wanahesabu do manually,
Client ni wengi.
Na hii pesa ni mingi sana.
wanahesabu vile do pia mimi nilihesabu karibu 80 minutes.
Mhm.
80 minutes ni 1 hour 20 minutes.
20 minutes, yeah.
Nilihesabu do 1 2 3 80 minutes. Nikashindwa yeye hesabu zake ngapi? But nikasema ni sawa. So nikasema kama nihesabu do 80 minutes, kuna vile ule anahesabu 80 minutes, a verify tena na 80 minutes, waangalie kama ni mbwa ama ni origi tena 80 minutes. Ah, buda, sisikii njaa.
Umeshiba.
Chill tu, nimechill.
Lakini time inayoyoma.
Time inayo.
Buda bana kuangalia msee, 6 hours imepita bro. Ah, nikasema hapana. Si sasa imeingia kaa 6.
Mm.
Si nipigie udenge, kumpigia ni mteja.
Eh, eh.
Kupiga tena si nikasa sisikii.
Mhm.
Ushaika hivi unaanza kusweat mwenyewe tu kuanza.
Unafeel
Una sweat bila reason.
Mhm.
Umeanza kuuliza washroom ziko wapi?
Roho inadunda.
Umeulizwa washroom iko pale, umeingia umepata una tissue,
Mhm.
Wow.
umetumia socks.
Unasema utasema leo ndo ile siku.
Ukisikia ni mbaya, ni mbaya.
Pesa ni za loan.
Najiambia, najiconsult, najiambia isikuwe kitu nafikiria.
Isikuwe ni kitu nafikiria.
Kweli.
Isikuwe ni hivyo venye na
Isikuwe hivyo walai.
Imagine walai.
imagine, unaona? Wacha tu ibaki pale ndani hakuna network.
Mm.
Tena watu waka.
Nimekaa hapo hivyo tena nimeanza kusweat. Nimeanza yule kaniambia nianze hapo. Ingia tu hivi, uambie dem masani mba.
Masana mbaya.
Masaa ni mbaya.
Buda mimi kuingia hivi.
Wa.
Ah, exit ni pale.
Uko nyuma.
Exit ni pale mtu wangu.
Unaingia ukitoka.
Wateremka na stairs. Nikashtuka. Nikaingia hivi, nikateremka chini. Sioni denge.
Kuna mse.
Kuangalia gari, sioni gari. Wa! Nimetense. Nilikuwa do kidogo nimebakisha. Nikachukua taxi. Mbio sieka mpaka penye ana stay. Kufika hivi kumbe BNB zilikuwa zimeanza that time. Na mimi sishikanishi ni BNB. Unaona hiyo point? So unaweza lipa tu
Bulanda.
Bulanda.
uishi, unaona?
Kuishi
So dem amelipa tu do tu ka 2K tu per day.
Kumbe
Siku 10 tu za kunivutia vutia, unaona?
Wasi
Hiyo sema bulanda.
Hiyo ni 20K mtu wangu. Bulanda bro.
Bulanda.
Ni mbaya.
pesa za loan.
Nakwambia niligonjeka.
Pesa za loan.
Mhm.
Niligonjeka kwanza.
Mita moja loan man.
Loan mzee.
Unajua ni siku gani kwanza?
Ilikuwa lini?
Ni 2015 bro.
Hey.
Hiyo ilikuwa domo nikaa saa mita 5
Inaweza fanya
Sasa sahii
Wakati pesa ilikuwa
hivi.
ulishalipa?
inabonga.
So niliumia sincerely, niliumia.
Mhm.
Naongea ukweli.
Yeah.
Kutoka hapo bana jo. So sio mpaka nirudi job.
Yeah.
Nimerudi job nimekuwa disturbed. Najaribu kutafuta DM sinipati. Ah, nimejaribu kutafuta ile gari nilikuwa gari kahaya. So pressure inapanda, nimeenda kugonjekea wapi?
Wa.
Job.
Nimegonjeka wiki 3. Nimepona hivi. Nimekutana na colleague msini ya mzae.
Eh?
Ameniita, ameniambia niaje boy wangu, naona unaumia sana, nini mbaya? Nikampea story yangu, akaniambia wo lo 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 lo. Ulichelewa, ungeniambia mapema, ungesaidika. Sasa nataka kutuma kwa mganga fulani
Mhm.
Mganga.
pale Machakos.
Manzera.
Mwenyewe.
Mwenyewe unamwele ule the professional one.
Anataka kunituma kwa mganga fulani pale Macha. Sitataja jina, najua ni mtu famous eh.
Ah.
Nikifika pale hivyo tu hivi, nimwambie shida zangu.
Ah.
Yaani within 3 days ule alikuwa amenibule denge atakuja amevura tumbo na pesa zangu mara mbili, akinitafuta tu msamaha, ananiomba msamaha tu nichukue pesa, anaomba tu msamaha nichukue pesa.
Mhm. Mhm.
Nikasema hiyo ndio kitu nataka.
Nataka.
Mtu wangu tena naenda kwa bosi, bosi nataka off.
Mm.
Bosi akaniambia niaje, nimekuwa sick, chukua tu off shit. Akasema ni sawa, hata nataka kujua naenda kutu nini, hata nataka kujua ananipea off ya siku ngapi.
Mm.
Buda boss, ile asset nilikuwa nao kidogo kidogo tena. Nimepiga selling, nimepiga selling pasi, nimepiga selling sijui nini, nimesell TV, nimesell vitu vitu ndio nijaze do.
Ah.
Sasa ile
Uende kwa Karumanzira
Eh.
Ile kwenda nayo TZ.
Kimeleru.
Eh.
nimekimbia nimefika Karumanzira mtaa yake pale Tala, sitaji tena sana.
Ni mbaya. Aha.
Parada.
Nimeshikanisha.
Parada, parada.
Ninahofia maisha yangu. Siwaamini sana. Ningekuwa naamini ningewatajia jina.
Yeah.
Buda, nimefika hivi ni mathi fulani hivyo.
Mm.
Nimefika hivi kwanza nimeambiwa consultation fee 7K.
Ah, hiyo si mbaya.
Nikasema si mbaya, 7K na nisaidike.
Si mbaya, niko nayo 7 Gs ziko.
Eh.
Nyorosha.
Chukua hii 7 Gs, sawa.
Mm.
Book appointment. Nimebook appointment. Nimengoja, nimefikia madhi. Mkoro amefanya vituko zake, ameniruka, amerudi, ameniruka, amerudi, amesema iko 40 Gs.
Mhm. Mm.
Hapa, uone matunda after 3 days. 40 Gs mtu wangu, nasema baki na kaa 3K kwa mfuko.
3,000.
Nikamwambia madhi, ngoja kidogo. Nimetoka nje. Tena kuvuta simu. Niaje? Oya, nisaidie do fulani nitakurudishia uisha kido mingi.
Ah.
Umesha doka thao mbili hivi.
Ah.
Hiyo unaekewa. Piga mwingine unaekewa. Piga nyingine unaekewa.
Mwingine.
Mm.
Unaenda kwa malon hizi za sijui Equitel nini, ikajaa karibu ka 60.
Mhm.
Meaning bado niko na fare kurudi.
Ya kurudi.
Kachukua do, dunga mkoro hapo hivyo. Mkoro akafanya mashughuli zake, shughuli zake. Akanipatia sasa matawi fulani hapo hivyo na jivu.
Ah.
Aha.
Akaniambia sasa niende nioge, nikishaoga hiyo maji nimesha kwa chupa, nikaona tu junction yote ni mwage hapo, nichukue kwa bole nitupe hapo, alafu mimi niende ziara zangu.
Mhm.
Ningoje tu outcome.
Eh.
Buda boss, si nimefanya hivyo nimeenda.
Ah.
Day 1 imeisha, sioni matokeo. Day 2 sioni matokeo.
Ai.
Day 3 mtu anitafuti, hata sipigiwi simu na niko na mpaka power bank.
Ai, ai.
Day 4 hakuna shughuli inaendelea.
Bado Ai, another 40 Gs.
Day 5 nikasema hapana, acha nipigie mkoro nimuulize, mama niaje kunaendaje bana, nimengoja mtu aniletee do. Napigia mama anashangaa, hello ni nani? Ni so and so, nilikuwa kwako nikakwambia nilikoniwa milioni 1.
Mm. Mm.
Ah.
Oh, wewe ni ule kijana sasa niongeze 20,000.
Eh, hadi wewe
Ai, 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 ai.
Hadi unapata huyu madhe alikuwa comrade wa Machakos University.
kwa hii mambo yote ya uoni.
Buda boss. Sasa nilikuwa desperate nikasema, sawa. Piga hustle ya kukopa kopa tu. Unajua hapo sasa ni kukopa kopa.
Tena malons tena ndo hiyo.
Kuomba mama watu fulani fulani waje kujua mzuri. Shikanisha do. Sukumia mkono. So manze jo, life ikani chapa chapa hivi.
Mm.
Life ikani chapa chapa hivi. Kuliga akachiki msana teseka sana mtu wangu.
Mhm.
Siku liga akakuja.
Mhm.
Kuliga akaniambia niaje. Ni nini mbaya? Hebu niambie nini inaendelea hapa. Nikamwambia manze nilichukua loan, nikaenda kupiga biashara nyingine ya gold, nikaoshwa.
Mm.
Nikatoka hapo hivyo, nikaoshwa tena na mtu mwingine.
Wa?
Man, saizi tu manze jo niko depressed mbaya hapo. Kaniambia hakuna shida. Ulichukua loan na bank gani? Ama ni sacco? Nikamwambia nilichukua loan
Mm.
Ah.
na Equity Bank. Bas. Niko na muri wangu ingine bana. Niko na muri wangu ingine bana.
Ah.
Wewe fanya hivi, tukutane mahali fulani ndio Marsabit town, si ndio?
Eh.
Eh.
Huo muri wangu tubanze na yeye, tunajua atakusaidia. Buda boss.
So umetoka Kanairo hadi Marsabit.
Siku anafanya Kanairo, kufanya huko kwa vichaka huko msituni.
Oh.
Ah.
So ilikuwa inaitwa Loiyangalani. Loiyangalani iko Turkana na Marsabit.
Eh, ah. Oh.
Unaona? So ndio mimi nimeamua hata sijalala.
Mm.
Nimetegea the full day asubuhi na mapema nimechukua ndae. Safari ilikuwa kitu ka 8 hours. Nimefikia Marsabit. Fika hivi nikutana na mori wangu na alikuwa colleague. Ameniletea tena denge fulani mali safi. Unaangalia hivyo unasahau shida.
Ah. Shia.
Rongo.
Hey, ameanza kunichapia stories za insurance nini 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 nini. Nimesikiza.
Nimesikiza, mimi nataka kusaidiwa.
Eh.
Nimesikiza kabisa mpaka nimemwekea signature vitu za insurance.
Uko makini ba.
Mhm.
Buda, hapo ndo wanapata ngiri nne nne kila month.
Eh. Eh.
Umeona? Juu nimepigishwa story mpaka nikaona ode ni kusema kweli. Ah, nyingine nikaletoa sasa jango fulani hapo hivyo, ninja mtu wangu.
Eh.
Ame smartly dressed nini ndula, ako fiti.
Eh.
Akaniambia na sasa mwenye anafanya ndani ya bank huko kabisa huko penye watu wanachonga maloans huko, unaona?
Ah.
So hii kitu ni system.
Ah.
Ni app ama ni software fulani yenye ukichukua loan inakuandika pale, alafu ina connect na employer wako, ina deduct salary kwa payslip yako,
Ah.
Ah.
unaona?
Mhm.
Ah, hii ni kitu yenye akiamka tu erase hivi. Kwisha, mimi napata mshahara wangu ilikuwa full.
Ah.
Ala.
Ni safi.
Umenena, umenena, umenena.
Sema bas.
Hapo ndo
Akaniambia lakini hii kitu mimi najua nimefanya wasee wengi wakiniosha.
Aha. Mhm.
So ulichukua 1M, si ndio?
Mm.
Utalipa almost 1.6, 1.7, si ndio?
Mm.
Mimi nataka tu somo.
Somo moja.
Tukimalizana tumemalizana kabisa.
Mm.
Mimi hakuna mahali unanifuata tena, unaona? Eh, ngamba somo moja sina saa hizi. Labda nipate time nitafute.
Nitakutafuta.
Sawa, akasema sawa, ukishapata hiyo do we bonga na huyu colleague wangu no, huyu hapa hivi. Sema sawa. So msee tumeachana, nimerudi hivyo, nimepiga masimu, nimetafuta do, nimesanya do, nimeingia sijui wapi, nimefuliza wapi nini. By then hakuwa nafuliza, but kulikuwa na hizi map za simu.
Ah.
Oh, hizi matenka
Ungechukua chukua tu do, si ndio?
Unakala.
nini. Aha.
Umechukua hapa, umechukua pale, umechukua. Bas, dosi imejaa so moja.
Mm.
Nikapigia harifu yangu. Wewe unaweza mtaja jina by now.
Ah.
Juu kuna kitu nita lose.
Ni morio wako.
Unaona?
Ni morio wako.
Nimtaje nisimtaje?
Ni morio wako.
Mtaje.
Nimtaje nisimtaje?
Ah, wewe tuendelee na riba.
Mtaje.
Ah, relax, relax, relax.
Tuendelee na riba.
Aha.
Nikasema niaje sawa.
Eh.
Oh, Morio niaje poa, nipate ile do sawa, nipate ile do sawa. Nipate service number yako, ID yako, bank account number yako, bas hizo ndo nataka na latest payslip.
Mhm.
Nikasema ni sawa. Nikaproduce latest payslip, nikamsukumia bank account number, nikamsukumia majina zangu, service number, nikamsukumia mtu wangu na so moja.
Details zote.
Maombi sasa.
Nimeomba mtu wangu. Nimeomba rafiki yangu
Ijipe.
Usioshe tena.
mtu wangu niaje ala, mambo iko sawa.
Unakaza mzee.
Mhm.
Mambo iko sawa mtu wangu, sio unatafuta tu yangu ya maji. Ah, yako ya maji si nikudunga tu 7,000 tu hapa ujishikiliage tu ya maji.
Ah.
Vitu zikiingiana, personal nenda kuja kukulola, tuchukue loan ingine, alafu tuwe rest tena.
Mm. Mm.
My friend, end month imefika. Mshahara imetokelezea, imekatwa tena sana.
Ah, ah, ah.
Mm. Hey.
Imekatwa ile normal tu ile. Nasema nini ba?
Unashangaa
Upige huyo boys bana. Nianze buda. Alikuwa Roberto huko, hata siogopi kumtaja.
Ah, huko.
Wewe Roba nianze mtu wangu. Roba mteja. Roba mteja. Nimemtumia message aoni. WhatsApp aoni. Ngori ni gani bana? Nikapigia beshte yangu fulani nianze. So Roba anakuwa ngapi huko kwenyu? Unaweza ni connect na Roba niongee naye? Ah, Roba alifutwa kazi kitambo.
Oi, oi.
Hey.
Kitambo.
kumbe ninja alishikwa.
Hii imeenda.
Ninja alifutwa job kitu ka 5 months
Hii imeenda.
Conman, conman.
Eh, hadi
ago.
We.
wewe nyota yako iko wapi kweli?
Wenu
Ah,
Mimi sikuwa na hiyo nyota basi yani.
ulikapitia wala.
kabisa hauna mara
Wewe ulikapitia sio mimi.
Ah, buda boss.
tatu.
Jamaa alifutwa kazi kitambo, alirudi kwao Teso.
So ni mtu wa ushago.
Ni mtu ushago huko Teso mtu wangu.
Na huyu.
Ushago. Yesu si usha maho.
Ameenda kakamia.
Ameenda na miangu mzuri. Ule dakika najaribu kumtafuta simpati, alinifix mali, ninakatwa.
Mganga amekuosha.
Mhm.
Mganga, wewe pole pole. Wewe ni ninakatwa sana zilikaa tena zingine extra za sitataja hiyo insurance company, unaona?
Uh-huh.
Yenye si nilichukua juu nilikuwa desperate, nilikuwa nataka assistance by that time kwa loan. Na mwenye ameniletea udenge ndio mwenye ameniambia kwanza tuwe tusaini kitu ndio tuwe loan.
Mm. Mm.
So kuna mimi nimejaa ngori buda. Nimejaa ngori nataka nini nitolewe kwa hiyo insurance mtu wangu, unaona? Nimejaa ngori. Sasa hata mnishukuru buda. Basi kudedi juu ya insurance.
Amrudisha
Sasa na class ya.
Hapo shetani alikuwa amekuwekea multi
Nilikuwa kama
Anasema mshwabe.
eh eh group huyu ni danda.
Matrupas tu.
Pati yangu hivyo. Ado ni danda sasa ni
Tumekufanyia tu nini? Hii after huyu.
mimi sasa. Eh.
Ilimsaidia kupush loan.
Ai, ilinisaidia mtu wangu.
Yeah. God.
Eh, sorry iliisha.